Yes, e bwana, mambo vipi? Kama kawaida, nikikwambia nini ambacho unajua kina trend mpaka sasa hivi, jibu lako litakuwa ni moja tu kwamba mpaka sasa hivi Tanzania wanaongea lugha moja tu, The Royal Tour ambayo aliweza kuifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hicho basi ndo ambacho kinaendelea mitandaoni Tanzania na dunia kwa ujumla. Leo nipo ndani ya chuo cha uandishi wa habari nikiwa kama DSJ TV. Mr. Mamen, tutakuja kuongea na wanafunzi. Je, wao wameionaje hiyo tamthilia ambayo ama filamu ambayo imeweza kuonesha utalii wa Tanzania, uzuri wa Tanzania, nini ambacho Tanzania kimeweza kubarikiwa. Tutazunguka hapa na kuongea na wanafunzi kitu gani ambacho wao wanakijua, tutafahamu kile ambacho wao wameweza kukiona, nini wamejifunza leo hii ndani ya DSJ TV utaweza kukiona. Naitwa Mr. Mamen Salum, jina langu halisi kweli kweli, na hii ni DSJ TV. Kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nini tutajua bwana wetu nzetu tu. Behind the camera my brother Cosmas Christopher atakuwa na mimi kuweza kuongea mengi zaidi kuhusiana na wanafunzi hao. Kambona Shots, this is how we do. Let's go.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Bado nipo katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism DSJ, The Royal Tour. Tunaendelea kuongea na wanafunzi vile ambavyo wao wameweza kuiona na kujifunza vitu vingi zaidi kupitia filamu hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuigiza kwa ajili ya kuitangaza Tanzania yetu. Kama kawaida, Mr. SMP Smile Maker Presenter bado anaendelea kusimamia swala hili kupitia DSJ TV na my brother behind the camera Kambona Shorts Cosmas Christopher, tuko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unapata vitu clear and smart popote pale ambapo wewe upo. Kikubwa tu una subscribe, una like, lakini na kucomment DSJ TV huko nchini YouTube. Lakini pia niko na moja kati ya viongozi wa serikali ya wanafunzi DSJ, ataitambulisha serikali hiyo inaitwaje na atajitambulisha naye kuwa ni kiongozi gani hapa chuo cha uandishi wa habari, alafu tutaendelea na masuala mengine ambayo amenileta hapa. Bwana, habari yako?
Nzuri sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Nafikiri ungejitambulisha na ungetambulisha hiyo serikali yenu ya wanafunzi ya hapa chuo cha uandishi wa habari.
Okay, ni majina yangu ni Beckham Nixon Muhamba, ni waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi chuo cha uandishi wa habari na utangazaji DSJ kwa mwaka 2021 2022. Serikali yetu inaitwa DASJOSO, Dar es Salaam School of Journalism Organization, Students Organization, chini ya Mheshimiwa Rais Ratifu Ali na makamu wake Sofia Msuya.
Bwana, nipo na ngazi ya tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Das Joso. Bwana, umefanikiwa kuiona ile filamu ya The Royal Tour ambayo Mama Samia ameweza kuigiza?
Kabisa kabisa, nimefanikiwa kuiona mwanzo mpaka mwisho.
Na wewe kwa sababu ni kiongozi, nitapita humo humo katika sekta za uongozi. Viongozi kwa upande wao, mfano rais, yeye ni kiongozi mkuu wa nchi, ameweza kuhusika kwa namna moja mwanzo mpaka mwisho kwenye filamu ile. Kwa upande wenu viongozi, huwa inawawia vipi ugumu kwenye kuamua kwamba kwa sasa hivi kidogo nifanye kitu cha kutangaza nchi kama ambavyo rais ameweza kuifanya na kuacha kufanya shughuli za kiserikali?
Kuna kitu kimoja ambacho kidogo huwa kinaleta ukakasi. Watu wengi huwa tunafikiri kwamba mtu akiwa kiongozi ule ubinadamu wake au uhalisia wake ameuacha, kitu ambacho sio sahihi. Kwa mfano, mimi ni kiongozi, waziri mkuu katika serikali hii ya wanafunzi chuo cha uandishi wa habari na utangazaji DSJ. Lakini kuna mtu anahisi ukishakuwa waziri mkuu wewe sio mwanafunzi tena. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna mtu anahisi labda Mheshimiwa Rais Samia kwamba kwa kuwa yeye ni rais basi yeye si binadamu tena au si mwananchi tena. Kwa hiyo anahisi kuna vitu ambavyo rais akivifanya ni kama amejiondolea ule ubinadamu wake, lakini obviously kuna vitu ambavyo kama kiongozi hupaswi kuvifanya kwa sababu ya ile title ulionayo au kwa sababu ya ile mamlaka iliyopo ndani yako. Lakini kuwa kiongozi haikuondolei uhalisia wako, haikuondolei ubinadamu wako. Kwa hiyo ugumu upo. Moja kwa moja ugumu unakuwepo kwa sababu tu ya ile mentality ambayo watu wamejijengea.
Sawa, filamu imezinduliwa New York City kwa mara ya kwanza, lakini filamu ikaja Tanzania ikazinduliwa pale katika mkoa wa Arusha, lakini pia filamu ikaenda mpaka Zanzibar na kurudi Dar es Salaam. Unafikiri ni nini lengo ambalo Mheshimiwa Rais kuamua kuweza kuizindua katika maeneo tofauti tofauti, akianza Ulaya na kuileta Tanzania?
Mheshimiwa Rais target yake ni alitarget kwa yale maeneo makubwa ambayo yana ushawishi. Sijui unanielewa. Ameanzia Marekani. Kwanza alianza kwa yule director wa ile filamu ni Marekani. Unanielewa? Kwa hiyo obviously alitegemea kwa kuwa kitu kimetengenezwa na Marekani, hata Wamarekani watashawishika kukitizama. Na yeye lengo lake ni kuiuza Tanzania, kuiuza kwa maana ya kutangaza vivutio vilivyopo nchini. Kwa hiyo kwa kwanza kwa kumchukua director ambaye ni Marekani, matarajio yake ni kwamba Wamarekani watashawishika kuona mwenzao ametengeneza nini au ni kitu gani kilimpeleka Tanzania. Na kwa hapa nchini kwenda Zanzibar, kuanzia Arusha kwenda Zanzibar kuja Dar es Salaam, lengo lake ni kuvitangaza vivutio kwa kutizama tu kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo kuna masuala mengi ya kujifunza au utalii huko kule. Arusha the same. Dar es Salaam jiji la biashara. Kwa hiyo target yake ni kuangalia yale maeneo ambayo yana vivutio vingi, lakini na jiji la biashara kama Dar es Salaam alitegemea mpunga uko pale.
Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye filamu hiyo kiasi kwamba ukasema Mama Samia, Mheshimiwa Rais ameweza kufanya hili?
Kwa kweli mambo ni mengi katika filamu ile ambayo kama nilivyosema kwamba sisi wanadamu ambao tunafikiria akishakuwa kiongozi kuna vitu hatutegemei kumuona akifanya, lakini vitu ambavyo lazima avifanye. Kwa mfano, siku iliniwia ugumu kuamini kwamba Rais Samia alikuwa akiendesha lile gari manyu. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuamini, lakini mwisho wa siku nikaja kuamini kwa inawezekana, kwa sababu kabla hajawa rais labda alikuwa na magari kama haya alikuwa anayatumia, lakini hata jinsi alivyo, kwa mfano ile kuvua samaki, I was very very surprised. Yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe kilinistaajabisha.
Ewa, shukrani sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana.
Sawa, kama nilivyokuambia kuwa tutazunguka maeneo ambayo chuo cha uandishi wa habari wamebarikiwa kuwa nayo DSJ. Sasa nipo katika Vimbweta, sehemu ambayo wanafunzi wanatumia kujisomea somea na kufanya baadhi ya kazi zao ambazo wanatumwa kuzifanya ikiwa hapo darasani. Kama unavyoona hapa, kila mmoja akiwa na shughuli yake, lakini hili swala langu pia litakuwa ni moja kati ya swala zito kwelikweli. Tutazungumza nao kuhusiana na ambacho wanakielewa ama kukifahamu kuhusiana na ile The Royal Tour, filamu ya Mama Samia. Habari zenu jamani,
Salama.
wazima wote?
Alhamdulillah, sijui za kwako shehe wangu.
Bwana, anza na mkono wangu wa kulia hapa kama kawaida, wa kulia unaambua mpe kingi. Wanaitwa nani?
Well, kwa majina mimi naitwa Mohamed Abubakar Malivata, mwanafunzi wa Dar es Salaam School of Journalism.
Na unachukua kozi ya uandishi wa habari.
Nachukua kozi ya uandishi wa habari.
Natumai umeiona ile filamu ambayo Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuigiza.
Yeah, of course nimeiona na mimi binafsi nimeipokea katika mtazamo positive sana. Nimeona tunakuwa na tunaonesha njia na usubutu kama sisi waandishi wa habari hapa chuoni ni azima yetu au tunu yetu tuone vitu vizuri vinaenda, kwa sababu zamani kulikuwa kuna vitu, unajua teknolojia inaenda. Zamani tulikuwa tunatangaza uoto wetu, rasilimali zetu au vitu vyetu ambavyo vinatuhusu kwa njia za kizamani, ila sasa hivi kwa njia ya filamu tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, Mama Samia kaonesha jambo zuri sana.
Filamu ameigiza yeye mwenyewe na ni rais wa nchi. Unafikiri attention ya yeye kuweza kuonekana kupitia filamu hiyo itaisaidia nini Tanzania?
Of course mimi mwenyewe nilipata, nashukuru Mungu nilipata wasaa wa kushiriki kikamilifu kuitazama uso kwa macho ile filamu ya Royal Tour. Kwanza nilipata mshangao katika namna moja au nyingine. How Mama Samia kuna maeneo anaingia kabisa mgodini. Hii jamaa rahisi hivi. Na pia nimepata funzo kivipi? Nimejua Mama Samia amezaliwa wapi, kwa sababu mwanzoni kabisa ile filamu inapoanza anaenda mpaka kwa ustazi wake ambaye alimfundisha madrasa Zanzibar. Tunaona shule ambayo amesoma, tunaonyeshwa pale bahari na zeni. After hapo tunaona sehemu tofauti tofauti za Kitanzania zinaonekana. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona kitu kizuri sana tena sana.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kama vile ambavyo uliweza kumsikia my brother hapa, ambacho yeye ameweza kujifunza na ambacho ameweza kukiona, lakini pia kushangaa kuhusiana na hiyo filamu ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuigiza. Mambo safi mzima?
Poa, mambo mzima za wewe?
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Laila binti Nasib.
Ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari.
Yeah, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na nachukua hii kozi ya uandishi wa habari.
Naona ubize mwingi sana.
Sana, so unajua tena tunakaribia mitihani, kwa hiyo mambo yanakuwa kidogo mengi.
Kwa hapo ni unaandika mitihani au unaandika habari habari?
No, hizi ni habari tu ambazo nimeambiwa nirudie, kwa hiyo ndo nafanya.
Sawa, twende katika filamu ambayo ameifanya Mama Samia. Wewe naye ni msichana, natumai pia umeiona vizuri kwelikweli.
Yes, nimeiona ni nzuri, ina maudhui mazuri. Yes, hivyo.
Mama Samia ameendesha gari kwenye filamu, hujashtuka kuona kitu cha gia kile? Dada, sasa hivi mmezoea kuendesha zile automatic.
Kwa yeye anavyosema ana takriban miaka mingi sana hajaendesha gari. Kwa hiyo alifanya kile kitu kwamba kuwahamasisha au kufanya kitu chake kiwe bora zaidi, kwa sababu mtu unapoamua kufanya kitu unahitaji muda, unafanya vitu vyako mradi ufanye kitu kionekane bora na kizuri zaidi.
Nini umejifunza kupitia yeye kama mwanamke kuweza kufanya filamu na kuitangaza Tanzania? Kwa upande wako nafikiri ni kitu gani ambacho utakuwa umejifunza wewe, lakini pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Mimi kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimejifunza kuwa mzalendo na kupenda nchi yangu. Kwa sababu gani? Kama Mama Samia yeye tumeona kuna marais wengi ambao wamepita, wamefanya vitu vizuri zaidi, lakini yeye akaja na kitu cha tofauti kutuletea hiyo Royal Tour, tukaiangalia na Royal Tour imeleta matokeo makubwa na mazuri zaidi. Tumeona watu wamesaini mikataba ya fedha nyingi hapa Tanzania. So kupitia filamu ya Royal Tour imetuletea faida sisi wa Tanzania ya ajira pia zimeongezeka kwenye vituo hivyo vya nani vya utalii. Tumeona ameenda Zanzibar, yuko Serengeti, yupo wapi. Kwa hiyo maeneo yote ambayo ya Tanzania au vivutio vya Tanzania vimetuletea sisi faida kubwa sana wa Tanzania.
Neno kwa Mheshimiwa Rais.
Kwangu mimi kwanza nampongeza, ni mama ambaye anajituma, anafanya kazi kwa weledi na anafanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu mara kwanza watu walikuwa hawaamini kama anaweza kufanya kitu alichokuwa amekifanya, lakini yeye amesema ataweza na atafanya, na kweli ametuhakikisha kama kweli anaweza na anafanya. Kazi iendelee.
Kazi?
Iendelee.
Bana, kazi iendelee. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumalizia mmoja wa wanafunzi ambaye naye ni mwanamke, ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kuendesha gari, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kuwa mama anajituma, yani kwa msemo ambao tumeuzoea kipindi hichi, mama anaupiga mwingi sana. Niko na wanangu hapa Vibwetani, nikiona wengine wako busy, wengine wanakula zao story mbili tatu, lakini tuwauliza wao wamejifunza nini na wameweza kuelewa kipi kuhusiana na alichokifanya Mheshimiwa Rais. Niko na brother hapa, mambo vipi?
E bwana, mambo poa kama kawa.
Kama kaa. Wao unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Derrick, waziri wa ulinzi katika chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Bwana, mambo yatakuwa yapo salama usalmini, kwa sababu nimekutana na waziri wa ulinzi wa humu ndani, naye atazungumza kuhusiana na ambacho amejifunza au amekiona kuhusiana hiyo filamu ya Mheshimiwa Rais. Bwana, ndugu yangu, ni kitu gani ambacho umekiona katika ile filamu mpaka ukashtuka kwamba mpaka Mheshimiwa Rais ameweza kufanya swala hili?
Kuna vitu vingi lakini nitazungumzia vitu vichache. Cha kwanza, kitu ambacho nimekipenda pia, mama alikuwa na zaidi ya miaka 15 bila kuendesha gari. Lakini cha ajabu kwenye Royal Tour, kuna baadhi ya njia ambazo zilikuwa mbovu, mama alikuwa anapita tena vizuri bila shaka. Cha ajabu zaidi alikuwa anaendesha gari ambazo ni manyo za zamani za kupiga gia ambazo hata kwa kina kaka kwa sasa tunashindwa kuziendesha, lakini mama ameonyesha utaalamu wake wa nyuma, amepita nazo mle kwenye njia. Lakini pia nimependa mama alivyo portray, hakuchoka mwanzo hadi mwisho, alikuwa anaonekana ameelezea vitu vingi, pia amepiga mpaka voice over kuelezea baadhi ya vitu. Kwa hiyo nimependa vitu vingi sana kutoka kwa mama. Pia amekuwa ni kama encourage kwa wakina mama wengine wasikate tamaa. Nasema kwamba amewahamasisha wakina mama wengine wawe bora kama yeye.
Kuna muda rais hajala kabisa.
Ya, kuna muda rais ajala amefanya kazi kama sisi watu wa kawaida. Kwa hiyo pia kuna funzo pia tunalipata hapo kwamba mpaka rais anajiwekeza kutokula kwa ajili ya nchi yake. Kwa kweli ni kitu kizuri sana. In short, mama kaupiga mwingi.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, asante sana.
Bwana, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Jeffreyson.
Kama kaa.
Kama dawa kabisa.
Unaitwa ni mwanafunzi wa chuoni hapa.
Mimi mwanafunzi wa hapa lakini pia Mr. Photogenic wa chuo.
Bwana, hii meza inaonekana ni na viongozi wengi. Nakutana na Mr. Photogenic tena katika meza ambayo nimekutana wanangu wengi sana. Bwana, filamu umeiona?
Ya, filamu nimeiona na nimeirudia kama mara mbili mara tatu hivi.
Manake kilichokufanya uirudie mara mbili mara tatu ni nini?
Yeah, of course ni vitu, unajua mimi pia napenda wanyama sana. Yeah, napenda kwao, nilivyoiona mara ya kwanza ikanivutia kurudia, ikanivutia tena na nadhani nitaangalia tena na tena.
Unafikiri Watanzania wanapaswa kuwa na moyo kama wako?
For sure kabisa. Yaani sisi inabidi tujipende sisi wenyewe, yani tusapoti vitu vyetu, tuvipe mashavu ili viende mbali zaidi. Yaani sisi tukivipa mashavu wenyewe watakubali.
Hebu ongea na Mtanzania ambao anaichukulia kawaida sana hii filamu ya kutangaza utalii wa Tanzania.
Okay, mimi nikwambie tu kwamba bwana, Royal Tour ni kisanga na nusu. Yaani ile mimi nilivyoicheki kwanza, unaangalia kuna vitu vingi kwamba sisi wenyewe tulikuwa tujai kuviona kabisa, lakini mimi nilivyoiangalia vimenivutia kichizi. Tumeona wanyama wetu, tumeona vivutio vingi sana kutoka Zanzibar. Hivyo mimi sijai kuvua, lakini Mama Samia amevua kwenye ile movie, just imagine. Afu hutaki kuangalia wewe, hebu acha hizo, check Royal Tour wewe.
Ewa, shukrani sana.
Bana, poa kabisa.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Shwari.
Ile ile.
Unaitwa nani?
Sam TZA.
Sam. Bwana brother vipi?
Da, fresh sana mzee wangu.
Shwari eh?
Fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi nakwenda kama Omari Hamisi.
Filamu ambayo ameigiza Mama Samia umeiona?
Ah, nimeiona ya.
Kwa mara ya kwanza filamu hii imezinduliwa nchi za Ulaya, New York City, Marekani huko. Wanafikiri rais alikuwa na lengo gani kuweza kuzindua huko?
Kitu ambacho kipo wazi na tunakifahamu wote ni kwamba kwenye nchi yetu sisi hapo watalii wengi sana wanatoka nje, yani nchi huko ambao ni Marekani au Ulaya, na watalii wengi wanatokea huko. So kitu ambacho amekifanya mama ni kwamba kwenda kuwaonesha huko huko kwao kwamba kwetu kuna vitu fulani. So kitu cha pili ni kujenga mahusiano mazuri na wao. So iko ambacho mama amekiangalia kwamba kwenda kuwaonesha kwao kwamba sisi kwetu tuna vitu hivi, lakini pia ni kujenga mahusiano mazuri na wao huko kwao.
Mama amechanganya lugha mule, kuna muda amepiga unyenye mwingi yani Kiingereza, alafu akatupia na Kiswahili chetu hapa. Unafikiri lengo lake lilikuwa ni nini kwenye kuongea na Kiswahili kwa wazungu?
Watu wengi tunaamini kwamba vivutio vyetu sisi hapa ndani ni masuala ya mbuga, yani tunaamini hivyo kwamba ni mbuga za wanyama, mambo huko sisi Serengeti, Mikumi, lakini mama akatuonyesha kwamba hata lugha yetu sisi pia inaweza kuwa kivutio kwa watu wengine. Kwa maana alipoenda huko kwenda kuzindua filamu yetu, akaanza kwanza akaonyesha kwamba Kiingereza pia kipo, lakini pia akaonyesha kwamba sisi tuna lugha nzuri sana ambayo mataifa mengine mengi ya Afrika hawajabarikiwa, kwamba ni kivutio pia kwao.
Bwana, shukrani sana.
Fresh sana mwanangu.
Lengo ni kuweza kuzungumza na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari kuhusiana na ile Royal Tour ambayo ameweza kufanya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaingia zetu ndani ya library ya chuo hichi kwa wanafunzi ambao wanapiga msuli, wanapiga mtabu. Tutaongea nao kuhusiana na ambacho wameweza kukiona na kujifunza kupitia filamu hiyo. Hii ni DSJ TV, mimi Mamin, tuondoke sasa. Mambo vipi?
Shwari se.
Uko poa?
Niko good.
Bwana, kidogo naona piga piga msuli, lakini tunaweza tukazungumzia hili swala kama kwa dakika kadhaa hivi.
Fresh.
Bwana, nafikiri umeweza kuiangalia ile filamu ambayo ameifanya Rais wa Tanzania.
Sio kwa ukubwa wake lakini nimeitazama.
Kwa uchache ambao umeweza kuangalia, ni kitu gani ambacho umejifunza ndani yake?
Kwanza nimejifunza kwamba Tanzania ina maeneo mengi sana ya kiutalii, si kwa Tanzania bara tu, hadi Tanzania visiwani ambapo watu wengi waga hawapigi macho kule sana, lakini kuna sehemu nyingi sana ambazo uhitaji hata kwenda nje, sijui uhitaji kwenda Dubai, uhitaji kwenda sehemu ambazo labda Brazil nini, lakini Tanzania ina maeneo mengi sana mazuri ya kutalii na kuenjoy, na mwisho wa siku ukatengeneza historia fulani hivi ambayo itakupa maisha fulani hivi ambayo unajihisi yani hayapo kwenye dunia nyingine tusipokuwa Tanzania.
Na kwa uchache huu ambao umeweza kuiangalia filamu hiyo, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwanza ni maeneo, yale maeneo yamechukuliwa kwa namna fulani hivi ambayo ni ya kitofauti. Yaani jinsi ambavyo ile filamu wame create ni tofauti na filamu nyingine. Nyingine tumezoea kuona wanyama sana, lakini ile tumeona yani ambao tumebahatika kuiangalia, tumeona maeneo ambayo ni mazuri yenye kuvutia afu ya kipekee. Yaani kuanzia kushooting na yani ule muundo tu wa utengenezaji wake umenivutia kwa kweli, sababu ni wa kueleweka, alafu unaelimisha hata kabla bila ya kujua ya kutafsiriwa kwa maneno. Yaani unaweza ukaielewa tu ile eneo linahusu nini, liko vipi kulingana tu na kuiona.
Neno kwa Mheshimiwa Rais.
Niseme tu ameupiga mwingi na ameweza kututangaza vilivyo kwa utofauti mkubwa sana.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.
Niko na producer wa studio za chuo cha uandishi wa habari, naye ataongea mawili matatu vile ambavyo wanaelewa kuhusiana na ile tamthilia ama filamu ambayo Mama Samia Rais ambayo yeye ameweza kuigiza. Ama vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Safi producer.
Ya, niambie.
Unaitwa nani?
Teddy Allen.
Tumemaliza.
Tumemaliza. Jina langu ni Teddy Allen. Wengi sana wananifahamu kwa jina hilo, lakini jina langu kabisa naitwa Teresia Allen Mkwaya Tindwa.
Ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Umefanikiwa kuiona ile filamu ya Royal Tour?
Ya, nimefanikiwa.
Kwa sababu wewe ni producer, nafikiri twende hivi. Unafikiri wasanii watakuwa wamejifunza kipi zaidi kumwona rais wa nchi kuweza yeye mwenyewe kuonekana mwanzo mwisho ama kuhusika kwa asilimia kubwa zaidi kwenye filamu ile ya kuitangaza Tanzania?
Niseme kwamba ujio wa Mama Samia katika hali mpya ya kuonekana mbali ni kwamba rais wa kwanza wa kike, wa kwanza kabisa wa kike Tanzania, lakini pia ameweka ule uhalisia kwamba japokuwa mimi ni mtu fulani lakini nilikuwaga hivi. Kwa ukifuatilia historia yake hayo mambo alishawahi kuyafanya, lakini mimi niseme kwamba wasanii wana cha kujifunza zaidi. Hata katika interview zake zote kuna challenge nyingi sana alikuwa anazipitia na alikuwa anasema hivi na hivi na hivi na hivi, amejitoa sana. Jinsi alivyokuwa anapambana, aliweka hata ile hadhi yake chini kwamba yeye ni rahisi na kusimama kufanya kitu bora. Mimi nasema ni kitu ambacho cha kujifunza kwamba hata uwe ni nani, lakini unaruhusiwa kufanya kitu bora pale tu mazingira yatakapokuruhusu. Kwa mfano utalii, unaona ile movie nzima inaonyesha masuala ya utalii, jinsi alivyokuwa anatembea kule Zanzibar, wapi mbuga za wanyama, si kitu kidogo, lakini pia unaonyeshwa kabisa kwamba hata wewe Mtanzania una uwezo wa kwenda sehemu ukarekodi katika mazingira yale yale ambayo wale watu wakubwa waliyatumia na ukaipaisha tasnia ya filamu hapa hapa Bongo.
Kwa maana hiyo, tukitoka kwa wasanii, vipi kuhusiana na yeye mwenyewe rais kuweza kujitoa? Kuna maneno alizungumza kwamba ameshindwa kula, lakini pia kuna kipindi kulala elimu ya muda kidogo, lakini kuna wasanii hapa Tanzania kidogo movie mbili baadaye unasikia wanagombana na madirector kwamba labda director labda yeye anasumbua sana.
Mimi nasema unajua, mtu unapokuwa tayari ushakuwa superstar katika tasnia ya filamu, lazima tu kuna vitu ambavyo utakopo kama una IQ navyo hivi, si ndio? Labda umeona kipindi unavyo hustle ulikuwa unashinda njaa studio. Sorry, unajua mimi ni wa studio sana.
Sawa.
Ya, ila studio nako unafika kwa sababu ya kufanya nini? Kutia sauti. Lakini pia unashinda njaa location, mavazi, nini, vingi sana unakuwa unajigharamia wewe. Kwa hiyo unapokuwa tayari ushakuwa mtu mwingine, unatamani kwamba hata ile kampuni ambayo unaenda iliyokuja kufanya kazi na wewe iweze kujitoa zaidi kwako, yani wewe ndio uwe priority kwao. Lakini sio, unaweza ukawa ni mtu mzito lakini pia nao ukakubali kushinda njaa ili mradi tu utoe kitu kizuri. Kwa mfano sasa hivi tunavyoangalia Royal Tour imeenda kuzinduliwa sehemu mbali kabisa ambako hata hatukufikiria, lakini ujio wake hapa Tanzania nao umeanza kuleta mabadiliko hata hasa kwao. Ni mtazamo chanya. Sisi tunashukuru na tunampongeza mama, amefanya vizuri sana.
Shukrani sana.
Asante.
E bwana, ndo hivyo, kila chenye mwanzo lazima kiwe kina mwisho wake. Tumeanza na tumeona mengi zaidi, pamoja na maeneo yaliyokuwepo katika chuo cha uandishi wa habari. Tulianza Vimbwetani, tukaingia library, lakini pia tukaingia studio, tukaweza kuongea na wanafunzi, tumeongea na maproducer, lakini pia tumempata mmoja kati ya wanafunzi, lakini pia ni viongozi wa serikali ya wanafunzi ndani ya chuo cha uandishi wa habari. Hii ni DSJ TV. Asante kwa wewe ambaye ulinichagua kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Usinichoke, tuendelee kusubscribe pamoja na kulike kupitia DSJ TV huko YouTube, lakini pia comment zako, malikes yako, kushare, utakuwa umetusaidia sana. Mimi ni Man Young Praise, lakini Salum ndo jina ambalo nimebarikiwa. SMP Smile Maker Presenter, kama vile ambavyo naona naongea nikiwa na tabasamu kubwa kweli kweli. Behind the camera my brother Kambona Shots ndio ambaye nisababisha unaniona vizuri zaidi nikiwa nang'aa, ni yeye, hakuna mwingine. Moja kati ya photographer, lakini pia wazee wa kuchukua video ni mnyama kweli kweli. Lakini mimi na yeye wote tunapatikana hapa hapa ndani ya chuo cha uandishi wa habari. Hii ni DSJ TV. Niko na wadada hapa, wamama wa baadaye, nao hawa wanawatabiria mema kama vile ambavyo Mama Samia ameweza kuionyesha kupitia ile filamu ambao wanafunzi wameweza kutoa maneno yao. Sitaongea ung'enge kama alivyoongea mama. Mama akiongea mimi namalizia hapo hapo, siwezi kujazia chumvi. Lakini kidogo tu kwa kumalizia, mko poa lakini?
Tuko poa.
Mko poa kweli?
Tuko poa.
The Royal Tour.
Mama ameupiga mwingi.
The Royal Tour.
Mama kaupiga mwingi.
Eh bwana, tumemaliza. This is DSJ TV.